Makumi ya wanachama wa magenge ya uhalifu maarufu kama Kuluna katika mji wa Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamehukumiwa kifo. Nilifanya mazungumzo na mbunge mstaafu mchaguliwa wa Beni Kizerbo Kasereka kutoka Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitaka kumuuliza au nitaka kufahamu kutoka kwake undani zaidi wa taarifa hizo ukoje. Kizerbo Kasereka alianza kwa kueleza zaidi.
Ndio, taarifa hizi ni halali. Yule minista ambaye anahusika na mambo ya VP Constant Mutamba, ambaye mwenyewe aliweza kusema kwamba anarudisha hukumu ya kifo kwa wale ambao wote wanafanya makosa. Ameweza kuhukumu kifo wale watu makuluna ambao wanaendelea kufanya mabaya kwa wakazi wa hapa Kinshasa, sababu mjini Kinshasa hapa hiyo mambo ya ukuluna inazidi sana. Wanakuta watu usiku wanakamata mapanga, wanawapiga mapanga, wanapora vitu vyao. Na Constant Mutamba amekamata mpango huu kuhukumu wengine kifungo cha kifo na hata wengine wasema wataweza kuuawa, na wengine wamepelekwa kunako gereza la Angenga ambalo ni gereza ambalo hakuna kuweza kukimbia. Na tunafikiri kwamba ni mpango mzuri ambao utaacha wengine labda wataweza kurekebisha na kuacha tabia hizo mbaya, sababu hata Biblia yenyewe ilisema lazima tukule kwa jasho la uso wetu, tusiweze kukula mali au kukamata vitu vya watu kwa bure na kuendelesha wizi. Hiyo ni laana kabisa.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ukosefu wa ajira na umaskini ndio sababu ya vijana hao kujiingiza katika kazi hiyo ya uhalifu. Unadhani ni vema kuhukumu wahalifu wao badala ya kushughulikia tatizo ambalo linawapelekea wao kuweza kufanya uhalifu huo?
Hiyo inaweza kuwa moja ya sababu, lakini kunakuwa muda fulani ambao wale makuluna walikuwa wakikamatwa na kupelekwa Kanyama Kasese ili waweze kufundishwa kazi. Baadhi yao wengine walikuwa hata wakitoroka huko na kuweza kurudia tena kazi zenyewe, na niliweza kushauri labda government yetu kuweza kukamata mipangilio, kwa sababu tunakuwa na udongo mwingi ambao watu wanaweza kulima, waweze kuwaribisha vile vijana wengi kwa kuweza kufanya mlimo na ufugo, ili wenyewe watu waweze kujitegemea wenyewe, wasiweze kugaragara ndani ya mjini bila kazi. Labda hii inaweza kuacha ukulima unapunguka na watu waweze kufanya kazi kabisa, sababu Kinshasa hapa watu wengi wanazurura tu, hawafanyi kazi.
Hukumu ya kifo, nchi chache sana ambazo zinatekeleza hukumu ya kifo barani Afrika, na ngoja niseme kote ulimwenguni. Wewe unazungumziaje kuhusu DRC kutekeleza adhabu ya hukumu ya kifo?
DRC kutekeleza hukumu ya kifo, nafikiri ni jambo ambalo labda kwa mtazamo wangu mwenyewe inaweza kuacha wengi wanarekebisha mwenendo wao, lakini kama Mkristo singeweza kusema jambo hili liweze kufanyika. Ni kutafuta mbinu za kuona namna gani kurekebisha ili watu watoke kwenye makosa yao na warudie kwa njia safi. Wale ambao ni wizi waache wizi wao, na zaidi wengi hata wanapora mali ya serikali. Lazima Constant Mutamba angeweza kufuatilia na hao wote nao waweze kuhukumiwa basi kifungo cha kifo, kwa sababu wanaharibu mali ya serikali. Huenda watu ambao wanakuwa kwenye vita wanakosa chakula, wanakosa hata vifaa vya kufuatilia vya kutumikisha, ijapo wengi wanapora mali Kinshasa hapa na kadhalika, wakati jeshi letu linakosa vifaa.
Swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni kwamba wahalifu wao wengi wao wameshawahi kuhukumiwa, lakini baada ya siku chache wakakutwa wako nje wanaendelea na kazi yao hiyo ya uhalifu. Hukumu hii ambayo imetolewa labda itaenda kutekelezwa? Hukumu kwelikweli hii itaenda kutekelezwa?
Nafikiri hukumu hii itaenda kutekelezwa kwa sababu wamepelekwa kunako jela ambayo inakuwa na ulinzi mzuri, jela ya Angenga, lakini wangeachwa kwenye jela ya Makala na penginepo, ndipo tungeweza kuwa na mashaka kidogo kusema wataweza tena kuachwa huru, kwa sababu wakati wanaachwa huru inakuwa kuungana kwa wale majiji ambao wanakuwa nao na hata walinzi wa gereza wanaungana vile nao ili kuweza kuwatorokesha.
Na huenda wengine hata kuwafanya kuenda kuwafanyia kazi usiku, wanarudi tena asubuhi. Ni mambo mengi ambayo hayaendeki ndani ya nchi yetu ya Kongo. Lazima kuweza kufuatilia na kuona vipi vifanyike ili mambo yaweze kutekelezwa vizuri, kwa sababu mambo kabisa ndani ya nchi yetu kwa ngambo ya sheria na ngambo hiyo yako mazuri.
Tumalizie na hili, kwa mtazamo wako unazungumziaje na kazi ambazo zinafanywa na waziri wa sheria wa hapo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Constant Mutamba?
Mpaka sasa Constant Mutamba anafanya kazi vizuri, na ningependa aweze kuungwa mkono na wale ambao wanafikiri kwamba lazima nchi iweze kutembea vizuri. Cha kushangaza sasa ni majiji fulani fulani ambao hawataki ambacho anakifanya, kwa sababu wanaona kama amekuja kukanyanga ndani ya faida zao. Mimi ni kuendelea kumpongeza na kusema aendelee kufanya kazi vizuri, lakini pahali ambapo wanaweza kupata mshauri kusema hapa unatembea vibaya, lazima aweze kurekebisha, sababu ni mwanadamu vile, mwanadamu hajakuwa mkamilifu, kunaweza kuwa hitilafu fulani ambazo amezifanya, lakini anachoendelea kwa sasa ni kuweza kumpatia hongera na kuendelea ili nchi yetu iweze kuwa vile kwa mstari wa usawa kwa ngambo ya ujuzi.
Mheshimiwa mbunge mstaafu Kizerbo Kasereka, shukran kwa kuzungumza nasi.
Asante sana.